Wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameuagiza uongozi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar kuangalia mpango maalum wa muda mrefu utakaozingatia mahitaji halisi ya maeneo ya kazi kwa ajili ya miradi yao ya maendeleo. Amesema mpango huo endapo utazingatiwa katika hatua za awali, mbali ya kusaidia kupunguza gharama za fidia kwa mali za wananchi, lakini pia utatoa fursa kubwa zaidi kwa mamlaka hiyo kujipangia mipango yao kwa mujibu wa mwongozo na vigezo vya kimataifa vinavyopaswa kutekelezwa katika jukumu lao la kila siku. Balozi Seif Ali Iddi alitoa agizo hilo wakati alipofanya ziara fupi ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Kigunda uliopo pembezoni mwa mji wa Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambao kwa sasa ndege ndogo ndogo zina uwezo wa kuruka na kutua. Amesema yapo matukio kadhaa yanayoendelea kushuhudiwa katika jamii ambapo serikali hulazimika kulipa fidia kutokana na miradi mbalimbali inayotekelezwa na taasisi za umma baada ya maeneo yanayoanzishwa miradi hiyo kuwa na mali za wananchi.
Kwa hivyo kwa plani mlizokuwa nazo, hii itakuwa nayo airport kubwa kama alivyosema mkurugenzi hapa, airport kubwa itakayopokea ndege kubwa ya kuleta watalii wengi, na naamini manufaa makubwa yatapatikana kwa Zanzibar.
Mapema msimamizi wa ujenzi wa uwanja huo wa ndege wa Kigunda Nungwi, Mhandisi George, amesema kazi zinazoendelea uwanjani hapo kwa sasa ni ukamilishaji wa uwekaji wa kifusi kwa tabaka la mwisho. Mhandisi George amemwelezea makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba hatua ya utandikaji wa lami kwenye uwanja huo inatarajiwa kuanza mwezi wa Oktoba mwaka huu, ukiwa na urefu wa kilomita 2 zitakazowezesha kutua au kuruka kwa ndege tofauti kubwa zikiwemo Foka. Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar, ndugu Saidi Idi Ndombogani, amesema mradi huo utahitaji kuwa na eneo lenye ukubwa wa hekta 400 zitakazofanana na uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro, ambao utaweza ndege kubwa za aina yoyote kuweza kuruka au kutua bila ya mashaka. Matayarisho ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Kigunda Nungwi zilianza rasmi mwishoni wa mwaka 2019, ambapo jiwe la msingi la kuanza ujenzi huo liliwekwa na Naibu Spika Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Mgeni Juma Hassan mnamo tarehe 10 Januari 2020 ndani ya shamra shamra za sherehe za mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 kutimia miaka 56. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.